Hiyo mfaji wetu wa Fety Media, tunakukaribisha kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena hapa pa Fety Media kujiunga na sisi. Basi nikukaribisha kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na sisi Fety Media, kusubscribe na kutani on notification iweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaachia hapa Fety Media. Na kitu kingine, share links kwa marafiki, kwa majirani, yoyote ambaye ungehisi ana deserve kupata habari motomoto ambazo zinatoka huku Fety Media. Tumia links na apate kuona kile ambacho kinakuwa kina happen maeneo ya Fety Media. Abana, kama kawaida yangu, siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutaenda kuzungumzia swala zima la habari nzito ambayo imetikisa mitandao ya kijamii, imetikisa Tanzania, Afrika kwa ujumla. Ni swala ambalo linamhusu msanii kutoka Konde Gang. Hapa namzungumzia the first born, the one and only. Naweza kuzungumzia maana kuna baadhi ya watu ambao washapita hapo Konde Gang, kulikuwa na Angela, kulikuwa na Kili, kulikuwa na nani na nani na nani, Country Boy, lakini wote wame left group. Aliyebaki ni Ibraah mwenyewe mwenye sauti chake, au vipi? Kwa hiyo fuatana nasi ili kwenda kujua habari kubwa ambayo inamuhusu kijana kutoka Konde Gang. Siko peke yangu, niko na mwenzangu, tutakwenda kudiscuss swala hili kiundani zaidi upate kulielewa. Why Ibraah kafanya nini na nini? Maswali mengi unayo, fuatana nasi na sisi sasa hivi ukapate kuelewa kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi kaka?
Fresh fresh na kufuatilia na mara ya kwanza kabisa ningependa kujua ni nani na pia kazi yako kubwa hapa Fety Media ni nini? Mwingine anaweza kujua always tunamsikia ana kazi gani? Basi waambie.
Okay, mimi naitwa Junior Austin na nipo hapa kama presenter ya Fety Media, lakini kikubwa tu tuwakumbushe watazamaji wa Fety Media, kama ambaye hajasubscribe aende pale akasubscribe, atabonyeza maandishi mekundu pale chini na pia alama kengele itamjia ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu.
Sawa sawa. Ndugu yangu huo unatufuatilia hapa sasa hivi Fety Media, kuna habari ambayo inatikisa mitandao ya kijamii. Sitaki nikupeleke mbali sana, wacha tuanzie hapa hapa ambako tutakwenda kuanzia. I think everybody anamjua Ibraah sababu ndo the first one kusainiwa pale Konde Gang. Ndugu yangu, kama mdau wa masuala haya ya muziki, tungependa kujua kwa upande wako unamzungumziaje Ibraah alivyokuwa amesainiwa na mpaka sasa hivi alipofikia. Tunajua kazi, nyimbo zake na nini. Kwa upande wako unauzungumziaje?
Ibraah ni msanii mzuri na ni msanii ambaye anajua na anajituma na ana kipaji kikubwa na anajua kutunga. Naweza nikasema ni yupo vizuri in short, lakini cha kushangaza ni msanii ambaye amekuwa akitoa kwa saizi, yani anatoa ngoma mara moja moja sana. Yeah.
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 Okay, nilikuwa sitaki sana tuwapeleke watu mbele wakati kujuma bado tuja clear clear, kwa tusike hapa hapa. Umesema kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika masuala yake ya muziki. Na ndo msanii wa kwanza kusainiwa Konde Gang.
Yeah.
Pengine unadhani kwa nini hao wengine ambao walisainiwa Konde Gang ni watu ambao hawakukaa kustahimili pale Konde Gang? Kuna chochote ambacho nadhani kitu kiliwafanya wao wasivumilie mpaka kuja kunani kujitoa?
Yeah, mimi nadhani kuna kitu ambacho kiliwafanya mpaka wenyewe akajitoa. Unajua kwanza kitu kimoja, Harmonize ujue aliwachukua wasanii double double.
Yeah.
Yeah, tofauti na Wasafi, ushaona ukimfuatilia Diamond alikuwa anamchukua mmoja mmoja, anafika na kwa level kubwa, yani anahakikisha huyu kabisa huyu asharudisha na nini kiasi changu, anamleta mwingine. Kwa hiyo zile hela zile zinakuwa zinatembea zile nini unasema kwa hiyo inakuwa lebo inajimanage yenyewe. Unakuta msanii kupitia huyu msanii anaweza kummanage hata mwingine hivi na hivi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kuwachukua wasanii wengi ndo kitu ambacho pengine labda kiweza kikasababisha kuwachukua wengi yani kwa pamoja. Ya wasiwe na ukubwa huo, kwa sababu kila mtu atataka kutoa ngoma afu kuna bajeti, ukiangalia masuala ya video, kusupport, kuna media, zote hizo ni hela zinatumika, ushaona. Ya msanii kumhudumia, masuala ya sehemu ya kukaa, chakula, maana msanii anaweza akakaa sehemu za ovyo ovyo, ushaona. Ya hivyo.
So pia tunaona Harmonize alikuwa ni msanii ambaye huwa boss ambaye alikuwa anawasupport sana wasanii wake, lakini tumeona kwa upande kidogo wa Ibraah ni aliwekeza nguvu kubwa sana. Why unadhani kwa nini?
Ibraah alikuwa wa kwanza na ndio maana nimekwambia Ibraah ni msanii ambaye anajituma afu ana kipaji kikubwa sana. Yani ushaona, yani niseme ana nyota fulani hivi kwamba akitoa ngoma zake afu zina hisia. Na naona hata naye Angela pia ilikuwa hivyo hivyo, si kwa sababu wale ndio walikuwa kwanza na pili, na nahisi ndio maana alikuwa anapewa support kwa ukubwa. Huwezi ukakaa muda mrefu afu mwenzio akaja tu sasa hivi afu akakupita level, ushaona.
Ya hivyo nahisi na wenyewe waliangalia kitu kama hicho, wakaangalia kwanza ukongwe wa mtu na pia wakaangalia na kipaji.
Kwa unachoona kitu ambacho kinafanya mpaka sasa hivi Ibraah azidi kuwa close na Harmonize ni utoaji wake wa ngoma za hisia.
Ya na nahisi unajua Ibraah pia ni mwandishi mzuri sana. Nahisi anahusika sana kuandika pale Konde Gang Shona. Ya ni mwandishi mzuri na anajua na ana nidhamu pia, ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vinambeba na ule ukaribu mkubwa na bosi. Yaani ni kama ndugu vile. Kwanza mimi nijua ndugu, mimi nijua mdogo wake kwa mara ya kwanza na nasikia namuona nikajua ni mdogo wake kabisa. Yeah, kumbe sio hata mdogo wake, ila ni mtu tu ambaye anatoka tu sehemu moja akaamua tu kumsupport.
Pengine hujadhani kwamba sababu ambayo inamfanya Harmonize azidi kumshikilia Ibraah ni kwa sababu they are wana coming from sehemu moja, mkoa mmoja, afu nasikia ni mtoto wa mjomba wake.
Hapana, sidhani kama hiyo ndo sababu. Kwani Harmonize ana ndugu mmoja tu ambaye ni Ibraah au kwamba wengine hawaimbi?
Wengine hawaimbi, basi tunawaona au pengine ndo anakuwa anashika mkono anawashikilia vizuri vizuri kabisa ili mpaka wafike kileleni.
Pia ni sawa, lakini pia kipaji pia kinaongea. Dogo kama unavyomuona, unamsikia jamaa anajua, anaimba vizuri. Hata kama ni ndugu, lakini in short ni kwamba binadamu wote ni ndugu. Hata kama amsupport ndugu yake, maana kuna watu wanasapotiwa lakini hawafiki katika level zile. Ushaona? Ya kikubwa ndio hicho. Kwani wakina Killy ndugu zake aliona amewasupport, amewasaidia mpaka amefika pale. Angela sio ndugu yake, ushaona? Ya hivyo yani.
Na baada ya kina Angela au wengine wote kupita, kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea endelea huko kwamba Ibraah naye yuko njiani anatoka, kuna mtu amempata from America ndo ambaye anamsimamia video zake, ndo anamsimamia kila kitu. Pengine katika swali hilo unazungumzieje wa Tanzania ambao tunakuwa tunakurupuka sana kuunganisha vitu fast?
Mimi naambia tu watulie kwa sababu huwezi kumsemea mtu ambapo hauna uhakika. Bora kitu una uhakika nacho ndo uongee. Mbona wale pale wametoka na tumejua, yani kwa sababu wote tupo hapa duniani, kwa hiyo kitu ambacho kitachoendelea kitaonekana. Ukiachana na maisha ya wasanii pia na wenyewe ni watu. Ya kwa hiyo mimi siwashauri sana wale watu ambao wanapenda kuunganisha matukio kwamba fulani ametoka basi wote watatoka. Mbona Harmonize na Rayvanny wametoka Wasafi, lakini wakina Lavalava bado wapo na kitambo sana bado wapo mpaka sasa hivi.
Sawa sawa, na pia tungependa tumalizie na hili kwamba watu wanazungumzia kwamba Ibraah the way alivyokuwa ameingia, nyimbo zilikuwa nyingi na bosi wake alikuwa anamsupport, wanafanya collab, anafanya single, lakini sasa hivi tumeona utulivu uliokuwa umezua maswali mengi kwa mashabiki zake. Na watu wanaanza kumjaji sana Harmonize, why yeye sasa hivi ndio yuko anajipambania sana, lakini Ibraah tunaona bado yuko kimya. Unazungumzia na pia swala,
Lakini sio wana ngoma pamoja imetoka juzi tu hapo. Ya ngoma pamoja ipo imetoka juzi.
lakini sio moto kama zamani.
Sawa, yani sio kila ngoma lazima iwe moto, ndio maana nakwambia zingine zinaweza zikana. Alafu ina viewers wengi zaidi ya milioni 2 kitu.
Mimi nikushukuru sana.
Basi sawa.
Nikushukuru kwa ambaye ulikuwa umetufuatilia kutoka hapo mwanzo mpaka sasa hivi, ninakushukuru sana. Na kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa unatufuatilia, usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza batani hiyo ya kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Kama unajua Fety Media ni media ambayo inakuletea habari moto moto mbalimbali kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya